Sekta yetu ya utalii imezidi kukua maradufu katika kipindi hiki. Hivi sasa Zanzibar inapokea zaidi ya watalii 730,000 kwa mwaka, na lengo letu ni kuona kwamba ifikapo mwaka 2027 tunafikisha watalii 1,500,000. Na kwa namna ambavyo tunakwenda na uwekezaji ambao unafanyika na Serikali ya Mapinduzi pamoja na sera bora na sheria bora ambazo zinaongoza sekta yetu ya utalii, naamini kwamba tutalifikia lengo hilo ndani ya muda mchache sana. Match of the Legends tunatarajia itakuwa ni chachu ya kutufikisha huko. Hii sekta, kwa wale ambao wanafahamu, ni sekta ambayo ina ushindani wa hali ya juu sana. Zanzibar hatuko peke yetu. Tuna visiwa ambavyo tunashindana navyo, akina Mauritius, akina Seychelles, akina Maldives. Wote hao wanavutia watalii na kila mmoja ana mkakati wake wa kuvutia watalii. Lakini mimi naamini mikakati yetu sisi ni bora zaidi na ni imara zaidi kuliko ya kwao. Na tukienda kwa namna ambavyo tunakwenda, basi naamini kwamba sekta yetu itazidi kuimarika na itazidi kufunguka, kwa sababu tuna wadau ambao tunasaidiana nao wenye mvuto mkubwa sana. Hivi karibuni tumesaini makubaliano na ndugu zetu wa Dar es Salaam Young Africans kuendea kutubebea nembo yetu ya Visit Zanzibar. Binafsi najisemea mimi mwenyewe nimefarijika sana na hii partnership. Na ninajua kama viongozi wa serikali tunaambiwa tusitoe hisia ya timu zetu ambazo tunazipenda. Lakini binafsi inapokuja Dar es Salaam Young Africans siwezi kuficha hisia zangu. Wanasema kuna utaratibu kwamba kiongozi usijionyeshe, lakini kwa Dar es Salaam Young Africans na mapenzi nilokuwa nayo, naomba leo nijidhihirishe. Tumepata wadau muhimu, tumepata wadau sahihi, na naamini kwamba mashirikiano yetu yatazidi kuimarisha sekta yetu ya utalii, kwa sababu brand ya Dar es Salaam Young Africans ni brand ya kimataifa zaidi. Ukijumuisha na swala la Match of the Legends, maana yake tunakwenda global zaidi. Kwa hiyo hii kwangu mimi ambaye nasimamia sekta ya utalii, nasema inanirahisishia kazi yangu, kwa sababu tayari tunapata platform ya kuweza kuitangaza brand ya Zanzibar, brand ambayo kwa namna moja au nyingine tayari inatambulikana, lakini sasa kwa kushirikiana na wadau muhimu kama Dar es Salaam Young Africans tunazidi kuimarisha ile brand yetu, na naamini kwamba hiki ambacho tumekianzisha kitaweka misingi imara zaidi huko mbele tunapokwenda katika dhana nzima ya kuifungua Zanzibar kimataifa.
Match of the Legends tutaicheza uwanja wa New Amaan Complex tarehe 27, ambapo vision au tunasema dhamira yetu ni kuelevate Zanzibar in global identity through the power of football, culture and tourism. Utalii, mpira na culture zetu. Objective ni kuwa na fusion ile niloizungumza between Brazil and Zanzibar.
Young Africans pia itaitumia hiyo nafasi kwa ajili ya kufanya promotion, na tutatoa baadhi ya wachezaji wetu kuja kushiriki kwenye Legends ya katika mchezo huo. Na sisi pia tutatumia fursa hiyo kutengeneza mahusiano na vilabu ambavyo vinatoka Brazil. Kwa hiyo itakuwa win-win situation. Na mwisho nipongeze maandalizi mazuri yaliyofanywa, na naamini Zanzibar ni sehemu salama, ni sehemu nzuri, sehemu itakayowavutia wageni wote watakaokuja na waweze kurudi tena na tena, na tuwe tumeutangaza vizuri utalii wetu na kisiwa cha Zanzibar.
Asanteni sana gwiji kutoka Brazil katika visiwa vya Zanzibar. Tunataka wiki hiyo ya heka heka Zanzibar kweli iwe na heka heka. Tusifanye kuwa tu ni tukio la dakika 90, baada ya hapo mpira umekwisha, watu wanaondoka. Tuifanye iwe beyond 90 minutes, na tukio hili litakuwa hivyo. Kwa hiyo nitoe rai yangu kwa Watanzania kwa ujumla na nchi jirani, tuje tushiriki kwenye tukio hili. Ni tukio lenye furaha, lakini litaenda kuiamsha culture ya Zanzibar. Tutatoa fursa kwa wenzetu kujifunza kutoka kwetu, wajue tuna nini, tuwape ukarimu wetu ili warudi tena kesho na kesho kutwa kwenye fursa mbalimbali.
Ni fursa kubwa sana na fursa adhimu ambayo sio watu wengi ambao wanaweza kupata fursa kama hii katika nchi zetu hizi. Sisi tunamshukuru sana balozi wa heshima wa Brazil Abdulsamad pamoja na serikali ya Zanzibar kwa kuweza kututayarishia kitu kama hichi, na tunakisubiri kwa hamu, na sio sisi tu wachezaji wa zamani, bali nafikiri ni kwa Zanzibari na Watanzania wote kwa jumla, tunasubiri kwa hamu fursa kama hii.